Moja kati ya tamthilia ambayo inapendwa sana kwa sasa ni Jua Kali. Ukitaja tamthilia tano bora, basi huwezi kuiacha kuiweka kama sio namba moja, basi inaweza kakaa hata namba mbili katika tamthilia ambazo zinafuatiliwa sana. Na kama ni mfuatiliaji pia utakuwa unafahamu uigizaji wa mshikaji alikuwa anajulikana kama Kitundu katika Jua Kali. Kitundu alikuwa ni familia moja na mwanadada anaitwa Sophie Jua Kali, ambaye ni maarufu pia Sophie Jua Kali, na mama yao alikuwa Waridi. Familia fulani hivi ambayo walikuwa wanaigiza wanatoka katika hali ya chini wakisaidiwa na mshikaji mmoja anaitwa Idi kwenye hiyo tamthilia. Kitundu alikuwa na kipaji cha kudance na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa katika taarifa ya kusikitisha ambayo imeanza kusambaa usiku huu ni kuhusu Kitundu kwamba amefariki dunia. Taarifa za kufariki dunia kwa Kitundu zimetolewa na Lamata Village Entertainment ambao ndio wazalishaji wa tamthilia hiyo ya Jua Kali chini ya Lea Mwenda Mseke ambaye anajulikana kama Lamata. Kupitia katika page yao rasmi ya Jua Kali waliweka posti ambayo ilikuwa ni picha ya Kitundu pale, alafu kwenye caption wakaandika kwamba familia ya Lamata Village inasikitika kutangaza kifo cha mwanafamilia mwenzetu Laidanus Vitalis aliyekuwa anacheza uhusika wa Kitundu kwenye tamthilia yetu pendwa ya Jua Kali. Tunatoa pole kwa familia, ndugu, rafiki na jamaa wote. Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Iliandika taarifa hiyo rasmi kabisa kutoka Lamata Village Entertainment wakithibitisha kifo cha Laidanus Vitalis maarufu kama Kitundu. Sasa kama mnavyofahamu kwamba Sofia ni anaigiza kama dada yake Kitundu katika Jua Kali. Kwenye posti yake Sofia aliandika kwamba Kitundu wangu, mdogo wangu, umeniweza dadako, niseme nini mimi Kitundu, pumzika kwa amani, nitakukumbuka daima, aliandika Sophie wa Jua Kali, pia akithibitisha kwamba Kitundu amefariki dunia. Lakini Lamata mwenyewe pia kupitia katika page yake aliandika kwamba umeniweza Kitundu, Lamata Village tunasikitika kumpoteza msanii wetu wa Jua Kali Kitundu. Leo hii jioni tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Bwana, hiyo ndio taarifa juu ya kifo cha mwigizaji kutoka katika tamthilia.